Mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA, Dr. Mzuri Issa amehimiza vyombo vya habari kuripoti kwa kina mapungufu ya sheria za habari za Zanzibar ili zifanyiwe marekebisho na kutoa fursa kwa wananchi kupata habari bila ya vikwazo. Akizungumza na waandishi wa habari katika kikao cha uzinduzi wa ripoti ya mapitio ya sheria za habari zenye vifungu vinavyokwaza uhuru wa habari Zanzibar, alisema.
Kwenye sheria zetu za nchi, kwenye katiba zetu ya Jamhuri kifungu 18 na katiba ya Zanzibar kifungu 18, zote zinaelezea uhuru, namna ya umuhimu wa uhuru huu wa mtu kuweza kujieleza. Tuna mapungufu kidogo kwenye sheria yetu ya Zanzibar, inazungumzia without prejudice, na katika sheria nyingine za nchi hiyo kwa kweli ni pungufu kubwa sana, lakini kwa wenzetu iko kama ilivyo na kwa sababu na umuhimu wake. Sasa ni vitu ambavyo tunahitaji kuvizungumza na kuweza kuvifanyia marekebisho ili wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla tuweze kuenjoy hii haki ya kuweza kujieleza. Na pia nilikuwa nataka kuzungumzia kwamba kwa Zanzibar unaweza mkaona jinsi gani watu wanavyopenda habari tokea enzi hizo, hata kabla ya 64, hata kabla ya 63 kulikuwa kuna ni maarufu sana kwa Tanzania. Actually kuna habari nyingi, kuna magazeti ambayo yalianzia tu Zanzibar. Kuna hata ukiangalia saa nyingine hata waandishi wa habari kwa mfano wanawake unaona walianzia Zanzibar. Kwa hiyo unakuta kwamba Zanzibar ilikuwa ni maarufu sana wa habari. Kulikuwa kuna lukuki wa habari. Toka 1888 kulikuwa kuna gazeti la Msimulizi, lakini yakaja magazeti mengine mengi, na ni utamaduni hasa wa Wazanzibari kwa wanapata taarifa.
Akiwasilisha ripoti hiyo, Saidi Suleiman ambaye ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar alikuwa na haya ya kusema.
Tumeona kwamba kuna maeneo yanaleta shida kusema kweli kwa waandishi wa habari kwenye vifungu vya sheria. Na kwenye Zanzibar Broadcasting, kwenye sheria hii as amended mwaka 2010, nako tumekuta vifungu vingine kama 10 hivi pia, cha 4, 6, 7, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 26, 20, 26 na 27. Humu namo tumekuta pia mna shida. Na miongoni mwa maeneo ambayo yamesababishwa, moja ni kwamba viongozi na wenye mamlaka wengine wamepewa mamlaka makubwa sana, hata sheria hairuhusu kuwa na mamlaka hayo. Na tumesema kwa mfano kama kifungu cha 27 utaona hapo tumeweka tena mbaya zaidi, of his opinion, ni yeye mwenyewe tu yule waziri kwamba jambo hili haliendi vizuri, kwa hiyo awe ana mamlaka yeye mwenyewe tu akijiridhisha, hajawekewa muongozo, hakujawekwa vigezo kwamba iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi na hivi, kama ambavyo tunaona pale. Lakini pia composition of commission, namna gani ijengwe, nani awe mjumbe, nani awe mjumbe. Tumepitia kwa mfano kama hii, tumepitia Kenya, wao wameweka kabisa katika hiyo sheria, katika commission kwa mfano atakuwemo mhariri mkuu labda kama wa serikali, atakuwemo kama kuna baraza la habari mjumbe mmoja baraza la habari, kama kuna skuli hizi za media mjumbe mmoja, yani wametajwa mle. Lakini kwenye zetu sisi ni yeye tu waziri ana mamlaka ya kuchagua, manake anayemtaka kuingia kwenye hiyo kamati. Hata ule utaalamu hauzingatii. Akishakuona huyu anafaa kwa maoni yake, basi anaweza akafaa. Appointment of registrar pia amepewa yeye waziri peke yake, wakati huyu ni mtu muhimu sana, angepaswa kuwekwe vigezo, pengine nafasi hata ikiwezekana itangazwe, kuwekwe sifa za mtu wa kuwa registrar.
Naye ndugu Jabir Idrisa ambaye ni mdau wa habari alipopata nafasi ya kuongea na Mshindo TV alikuwa na haya.
Mimi ni Jabir Idrisa, mwandishi wa habari. Tunapozungumzia tunahitaji sheria rafiki sisi waandishi wa habari.
Tuna maana kwamba sheria tulizo nazo sasa hivi ni za zamani sana, ni za mazingira ya wakati huo. Nyingi hizi zina mafumbo zaidi ya adhabu, ya vikwazo kwa mwandishi wa habari kufanya kazi yake vizuri. Athari sasa za kuwa na sheria kama hizi, waandishi wa habari wanazidi kupata shida ya kupata taarifa. Tunaendelea kusimuliwa leo namna waandishi wa habari wanavyopata shida. Anaingia ofisini, anamtaka mtendaji wa serikali taarifa kuhusu jambo linalohusu wananchi, shida zao, matumaini yao, lakini kiongozi yule anakwamisha. Mwingine utamsikia andika maswali. Tuna kesi mbalimbali za maswali yameandikwa kwa mwezi mzima, miwili, mitatu, hayajafanyiwa kazi. Sasa kuna wajibu wa mwandishi wa habari kuhangaikia kupata taarifa, lakini pia kuwe na wajibu wa ofisa wa serikali na mamlaka zake kutoa taarifa, kwa sababu taarifa zile mwisho wa siku ni kwa ajili ya maslahi mapana ya jamii, wala sio mwandishi wa habari peke yake na chombo chake. Mwandishi wa habari ni kioo cha jamii. Mwandishi wa habari ndo muenezaji wa mipango yote ya serikali. Sasa mwananchi anapaswa kujua serikali yake inavyoendeshwa, matumizi ya fedha za serikali yanavyofanywa, wapi kuna matatizo. Haya yatajulikana na wananchi kupitia vyombo vya habari. Vyombo vya habari vitakuwa na fursa ya kuyajua haya na kuyaeneza iwapo vitafanya kazi chini ya sheria rafiki.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare